Vijana hawa walikuwa wanaendelea na shughuli zao, na baada ya kusikia kuna fursa Mheshimiwa Rais amezitoa za mikopo isiyo na riba, basi walijiunga kwenye vikundi, wakaenda halmashauri. Kisha pale halmashauri wakapatiwa mkopo, na sasa vijana wanaendelea kufanya shughuli zao vizuri kabisa, maanake ule mkopo umekwenda sasa kuwaongezea nguvu, na sasa wanafanya kazi, wanaendelea kupata kuinua uchumi wao binafsi, lakini pia uchumi wa taifa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutuinua vijana kiuchumi, lakini pia kuwainua Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Monduli, niseme tu hapa kwamba vijana, Mheshimiwa Rais ametupendelea sana. Pamoja na fursa hii ambayo mmepata ya mkopo wa 10% kwenye mapato ya ndani, lakini Mheshimiwa Rais ameleta tenda, ameelekeza taasisi nunuzi zote kutenga bajeti ya 30%, na katika hiyo bajeti ya 30% vijana tuna 10%. Kwa hiyo niwaombe vijana, kinachotakiwa ni kujiunga kwenye vikundi, muwe rasmi, basi muweze kupatiwa hizi fursa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa vijana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na shughuli hizi ambazo vijana wamefanya, ambazo wanaendelea kujenga uchumi wao na uchumi wa nchi yetu, lakini umefurahishwa na halmashauri. Mkurugenzi, tunakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wengine wote kwa kazi kubwa mnafanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na leo tumeona mmetoa mikopo kwa vijana, na naamini kwamba pia mnatoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake na wenye ulemavu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuendelea na ratiba.
Ambapo halmashauri ya vijana ya Monduli kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ilikikopesha kikundi hiki kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kikundi. Fedha hii imetumika kununua vifaa vya uchoraji ikiwemo mbao, vitambaa, rangi na vifaa vya kuchorea. Faida za mradi. Mradi huu umekuwa na faida kama ifuatavyo: kuongeza ubora na thamani za picha tunazotengeneza kwa kutumia vifaa vya kisasa, kuzalisha ajira za muda kwa kuajiri vibarua watano, ambapo wanne ni wachoraji na mmoja ni mlinzi. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kutusaidia kutupatia mkopo ambao hauna riba kwa vijana wa Kitanzania. Pia tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania izidi kutusaidia sisi vijana ili kuweza kutimiza malengo yetu ya kimaisha.
Furaha sana kuona kwamba tumetembelea banda hili la vijana wetu ambao ni wachoraji, hususan kwenye jimbo letu la Monduli, ambao wamewezeshwa na mfuko wa mapato ya ndani. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyowasaidia Watanzania kuwaachia tabasamu ambalo amelizungumza kinagaubaga, atakapomaliza kipindi chake hichi aache tabasamu kwa Watanzania.
Tunashukuru kwa kupata mkopo wa halmashauri wa 10% na umetusaidia sana kukuza biashara yetu na kubadilisha pia ubora wa aina tunayofanya sanaa, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia vitu ambavyo vya